Muhimu tukumbushane, na wengi tunayapuuza. Adau nawafil fil bait, Muislamu atakana sala zake za sunna aswali nyumbani. Muislamu atakana sala za sunna asali wapi? Nyumbani. Salatul witri usali nyumbani, salatu duha wewe unasali nyumbani. Na lao nyumba haiko mbali na msikiti, hata zile kablia na baadia wasali nyumbani, wasali rakaa zako mbili kablia, kisha baadaye uenda zako msikitini. Ukitoka waenda moja kwa moja nyumbani wasali baadia. Ndiyo sunna alikuwa anaifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi ambayo ni sahihi anasema, ij'alu min salatikum fi buyutikum, fanyeni baadhi ya sala zenu muzisali majumbani mwenu, wala tattakhidhuha qubura, musizifanye nyumba zenu ni makaburi. Naelewana vizuri? Ij'alu min salatikum fi buyutikum, fanyeni katika zile sala zenu mnazosali iwe mnazisali majumbani, musisali sala zenu zote msikitini, msizifanye nyumba zenu ni makaburi. Kwa nini Mtume anasema nyumba zenu msizifanye makaburi? Yaani hakuna sala ndani, na nyumba ile ikiwa hamna sala itakuwa na giza, haina nuru. As-salatu nur, hadithi ya Mtume inasema sala ni nuru. Kwa hivyo ukisali nyumbani, nyumba yako itakuwa na nuru. Ikiwa husali, nyumba yako itakuwa na giza, na kaburi huwa nini ndani? Giza. Na makaburini watu hawasali. Ndio Mtume akasema wala tattakhidhuha qubura, msizifanye nyumba zenu ni makaburi. Kwa hiyo Muislamu atakana sala za sunna azisali nyumbani. Hadithi ya pili, swala hilo hilo, Mtume anasema afdalu salati almar'i fi baitihi illa almaktuba, sala bora anayoisali mtu ni nyumbani kwake, illa almaktuba, isipokuwa tu ile ya faradhi. Wajua, moja siri moja tuambie, Muislamu atakana mu'min awe yaktumu hasanatihi kama yaktumu sayiatihi. Wewe watakana yale mema yako uyafiche kama vile waficha maovu. Ukifanya jambo baya ulifanya machoni mwa watu, utafuta mahali ukajificha.